Nilifikiria umekuja peke yako.
Usijali. You can have him, unipe Edu.
Hey, that is not funny.
Regina, mnisikilize. Wewe ni date wangu, sawa? Hamna kubadilishana dates hapa. Twendeni.
Naam, wakati ikiwa imezinduliwa tamthilia ya Pazia, basi tuko na character mmoja ni main kabisa, lakini pia mwingine mshiriki kwenye tamthilia hii, namzungumzia Nana pamoja na Patrick Kanumba. Kuna namna fulani wametuelezea pale walivyocheza, so tutafahamu zaidi. Nana, mambo?
Poa, mambo.
Patrick ni aje?
Kama kawa brother.
Uko poa?
Poa sana.
Hebu mueleze mtazamaji umechezaje mle ndani.
Nimecheza kama jamaa mmoja anaitwa Jemo. Jemo ni kijana mwenye pesa, mwenye uwezo, anaishi mwenyewe. Lakini pia kijana huyu bado anasumbuliwa na mapenzi, kwani mpenzi ambaye anamtaka yeye hamtaki na yule mpenzi anamtaka mtu mwingine. Kwa hiyo anapambana pia kwa kutumia pesa zake kumpata ile bebe ambayo ndio hii hapa Regina. Yeah. Kwa hiyo kuna drama fulani humo ndani, kuna mauaji, kuna vita nini, vitu kama hivyo, yeah.
Sawa, hii sio ya kwanza, una uzoefu kwenye uigizaji, sio tamthilia yako ya kwanza. Watu wengi walishakuzoea na yule binti anaitwa nani yule?
Anaitwa Jennifer. Yeah.
Vipi, yani kwa sababu yuko busy na shule ama inategemea na director anavyowachezesha? Sio kwamba ni wewe unapenda, mimi napenda kucheza na Jennifer ama inakuwaje?
Kwenye demo ya Pazia Jennifer alikuwepo kabla ya Regina kuja, lakini yeye sasa akawa yupo kwenye project ambayo pia inaproduciwa na DSTV ambayo ni Huba. Kwa hiyo akashindwa kuwepo kwenye zote mbili, kwa hiyo akabaki kwenye Huba, huku kwenye Pazia tumebaki na Regina. Yeah.
Sawa, Regina aka Nana, mambo?
Poa.
Hebu tuambie ni ngapi unashiriki kwenye uigizaji?
Ya tatu. Ya nne, I think. Yeah.
Vipi, unajionaje kwenye masuala ya uigizaji?
I'm getting there. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi nimeanza sijui kabisa. Yaani kwamba ndo naanza. So namshukuru Mungu kwa sababu ndo naanza na nafanya vizuri. Kama DSTV ni kampuni kubwa unajua. So nafurahi and then namshukuru Mungu na improve kila siku.
Okay, ni official sasa ndio itakuwa ndo kazi ya Nana uigizaji.
Full time job. Yeah.
Na shuleni umesomea nini?
Archaeology.
Kwa nini hujataka kuajiriwa?
Unajua kozi yangu mimi nilosoma watu wengi wanajua hawa archaeologists most of time wanakuwa wana deal maporini wapi. Kwa alafu sasa kozi nilosoma mimi ni ngumu sana. Yaani mpaka ufikie kwamba you are an archaeologist inabidi uwe umesoma sana masters nini, probably PhD. Yeah, so kwa sasa hivi hata nikisema nifanyie kazi kozi niloisomea itabidi nirudi tena shule. Yeah.
Sasa kwa nini ulichagua hiyo?
Nimechagua biashara over career yangu, yeah.
Sawa, kucheza na Patrick, mi binafsi nawafuatilia hata kwenye maisha yenu binafsi, mko close sana. Wengine itawaletea maswali labda nyie binafsi tofauti na uigizaji, kuna kipi kinaendelea kabisa huko kwenye mahusiano yako?
We're good friends. Yeah. Yeah, na mahusiano na mwanaume ninayempenda sana.
Anachukuliaje anavyokuona na Patrick?
Anaelewa kwa sababu pia anamjua. Anajua kabisa ni mshikaji wangu. Patrick anakuja nyumbani, so anamkuta, wanaonana, so anajua.
Kuwa karibu na Nana ikutengenea mazingira ya kuona hivi si anafaa kuwa, au kwa sababu yuko tayari kwenye mahusiano?
Kwa sababu kwenye mahusiano naheshimu hicho kitu. Yeah.
Lakini ikitokea tu ka break up chap,
Ikitokea? Mimi najiweka. Shamwambia.
uone unajitengenezea mazingira ya wasiwasi pia kwa mpenzi wako, ama wewe uko single?
Kwanza kafanya niache huyo. Hapa nyenyewe niko single. Ready to mingle.
Na ilikuwaje mpaka ikasababisha ukaachwa?
Naam?
Na ilikuwaje mpaka ikasababisha ukaachwa?
Amna, sijaachwa bana. Nipo kwenye mahusiano yangu na naheshimu na naelewa tupo katika kazi, na huyu ni rafiki yangu mzuri sana ambaye hata yeye pia namfahamu.
Wengi walikuwa wanakuhusisha sana na Jennifer.
Kutokana na ukaribu ambao upo kama hivi. Sasa wanioni naye tena Jennifer, kwa jambo limehamia huku.
Kwa nini usimweke mpenzi wako siku moja hadharani, bana huyu ndo shemeji yenu, ndo mama yenu?
Mtoto wa watu anasoma bwana, familia yake pia nayo nishazungumza nayo haitaki kwanza sasa hivi. Mpaka nimpepete.
Wewe tofauti na masuala ya masomo vipi?
Mimi masomo nilikuwa nasoma, lakini sasa kutokana na hizi kazi za hapa na pale kidogo paka Mei, yeah, nimeacha.
Umeacha. Kwa level ya chuo.
Yeah, ndio kwa level ya chuo. Nilikuwa pale UCC, kwa napiga pale IT.
Yeah.
La kumaliza, kwa watu ambao wanapenda kufanya kazi na wewe sasa, kadada kanakuja sasa ndo Bongo Movie kapya.
Wanaweza wakanipata kwenye Instagram. Instagram yangu natumia Nana Dolls, nana_dolls. Wanaweza wakani DM, lakini please iwe like, kazi. Alafu pia kwa sababu mimi nina DM nyingi sana. Kwa mwisho wa siku utakuja kuona kama ninadharau unaponi text hi, alafu you expect me to say hi ndio uniambie kuna kazi nataka tufanye. So kama unataka kufanya kazi unaweza tu ukajielezea, hey, mimi ni mtu fulani, tufanye kitu fulani, then itakuwa rahisi sana mimi kujibu DM yako. Ama kwenye Instagram yangu pia kuna email yangu pale. Unaweza ukanitumia email, tena inakuwa rahisi zaidi kurespond.
Neno moja kwa watu wa kutazama Pazia.
Pazia jamani inaruka kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku. Ninawaomba sana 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 muangalie Pazia. Pazia ni tamthilia nzuri, ina drama, ina kila kitu. Ina watu ambao wewe unataka kuwaona. So nawapenda sana, tunaomba mtu support.
Cheers.
Kwa hiyo unakaidi kauli zangu kwa kuwa nimetengana na mama yako, si ndio?
Nahitaji kuonana na wewe ana kwa ana.
I know you. Najua bado unanipenda na ndio maana unamtumia Regina ili mimi kuja kwako.
Nawaza mambo ya kijinga tu muda wote.
Lakini sidhani kama yule kaka ndo anaweza kufanya hilo jambo.
Lakini mkewe anasisitiza hili.
Mimi sitaki kuhusishwa na kashfa yoyote ya madawa kulevya na ubakaji.
Mimi wananisingizia tu.
DNA test ndo msema kweli.
Mimi sitiwi kiwewe.
Au labda Regina yuko kwako.
Kama umekuja hapa kwa stori za Regina ni bora utoke nje.
Mzee, unamwona huyu?
Aibu wasijeone, ficha.